Maombi yenu, nimetembea kwa wiki 2 kilomita 2300. Asante sana Brother Mwaniki kwa kujitolea kutembea na mimi hizo mabonde, katikati ya milima, tunavuka milima na mabonde kufikia mioyo ya watu, na nashukuru sana. Amen. Nashukuru pia kwa sababu ya pastor wetu Macharia, mwinjilisti wetu na deacons wa hii kanisa kwa kuhakikisha kwamba huduma iko salama. Naomba tuende kwa neno la Mungu. Ninaomba kufundisha ujumbe kuhusu kujiepusha kuwa mateka ya mafundisho ya uongo au mafundisho ya kigeni. Tuelekee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie, jiepusha na mafundisho ya uongo na ya kigeni. Nyakati wapendwa tunapoishi ni nyakati za hatari. Nyakati za nini? Za hatari sana, ambaye watu wamepotewa completely na what we call the fear of the Lord. Amen. Na watu wameingia katika mafundisho ya uongo na wamefika mahali ambaye hawajui jinsi wanaweza toka ndani yake. Many people are crying outside there wakiuliza tunawezaje kutoka kwa mambo ambayo tumepata tumejiingisha ndani yake. 3 weeks ago kuna ka video au kuna ka clip ambayo imetembea ya mhubiri Mokorino. Mliona? Kuna mtu ameona? Ya mhubiri angalia mtu mwambie usiposhikia mafundisho ya ukweli utafanywa massage. Utafanywa massage.
Deep massage.
Get massage. Proper massage. In the name of the Lord. Okay? Na ninapoona mambo kama haya mimi as a preacher inanitia hofu nyingi. Kwa sababu ni kinyume kabisa na maadili ya neno la Mungu. Ni kinyume kabisa. Yule mtu niliona hiyo clip na nikashangaa sana vile mtu yule anatumia anointing oil akifanya massage matiti ya dada, na ikafika mahali akaambia mtu wa kamera ondoa, na afanya massage mahali nyingine, na anafanya hayo in the name of the Lord. Naomba mtu anionyeshe andiko ambayo inayoruhusu tabia kama hiyo. Kunayo mahali kweli? Maana mimi kama mhubiri na msomi wa Biblia sijaiona. Jina la Yesu libarikiwe. Na watu wengi wanakuwa influence kukimbilia kuingia kwa mambo kama yale kwa sababu ya tamaa ya mambo ya kawaida. Ya mambo ya nini? Kitabu cha Wakolosai chapter number 2 and verses number 6. Wakolosai chapter number 2 and verses number 6. Naomba nisomewe tafadhali kwa haraka kwa sababu lazima watu wa Mungu wakomae. Angalia mtu mwambie lazima ukomae. Mwakikishie mtu mwambie lazima ukomae.
Lazima ukomae.
Amen. Kuna andiko ambalo linasema na maziwa sio ya umbwa bali ni ya watoto. Okay? Kuna vitu ambazo Mungu ako nazo amehifadhi kwa sababu ya wenye haki. Some Pastor Macharia.
Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu
Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina
wenye shina au mizizi
na wenye kujengwa katika yeye,
na wenye kujengwa katika yeye. Na mtu asema haleluya.
Haleluya.
Angalia mtu mwambie uwe na mzizi ya neno la Bwana
Uwe na mzizi wa neno la Bwana.
na ujengwe na uwe na msingi bora katika imani. Basi kama vile mlivyopokea Kristo Yesu, Biblia inarecommend ya kwamba muenende hivyo hivyo vile mlivyopokea. Vile mlivyofanya nini? Pokea. Enendeni hivyo hivyo vile mlivyopokea. What's that mean? Hiyo inamaanisha ya kwamba don't divert your vision, your focus. Don't divert your attention. Elekea kwa kile ambacho ulianza katika imani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu.
Ongezea wenye imani mbalimbali. Watu wanatenda mambo ambayo ni kinyume kabisa na Biblia, neno hili la Mungu. Na kwa njia hiyo imefanya hata kanisa kukosa mwelekeo. Kile ambayo wananishangaza ni ya kwamba Kenya inajulikana 80% Christian nation. Si ndio wanasema? 80% Christian nation Kenya. Lakini tunapoangalia yale mambo yanayotendeka ni kinyume kabisa na expectation ya nguvu za neno la Mungu. Something is wrong somewhere. Angalia mtu mwambie kuna kitu makosa mahali.
Kuna kitu makosa mahali.
Rudia tena andiko hiyo, mtu wa Mungu.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana,
Basi kama vile mlivyopokea Kristo Yesu,
enendeni vivyo hivyo
enendeni hivyo hivyo katika yeye.
katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye.
Wenye shina. Angalia mtu mmoja wenye mzizi.
Mwenye mzizi.
Mwenye nini?
Mzizi.
Mizizi.
Mmefanywa imara kwa imani
Mumefanywa imara kwa imani kama vile mlivyofundishwa.
kama mlivyofundishwa.
Na mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Kama vile mnavyofundishwa. Wakati Mungu aliponileta Nyeri, I know very clearly my assignment. Ninaielewa vizuri the reason why I'm here. Ninaelewa vizuri sana. I did not come to Nyeri to compete with anybody, kushindana na mhubiri awaye yote. Nimekuja na sababu ya utume ambaye Bwana alinituma naye Nyeri. Haleluya.
Amen.
Na sio Nyeri peke yake, taifa hili la Kenya. Sitapumzika mpaka nione kile Mungu alitimiza, atimize kile aliniitia. Na ndio sababu hiyo siwezi kubali ku divert my attention. Hata kama ningekuwa na Kevin peke yake na mke wake, nitastiki kwa mafundisho. Kwa sababu ninajua kazi ambayo ninafanya sio kazi ya bure. Nasema sio kazi ya bure.
Amen.
Haleluya. Ningeweza kuja na nifanya mambo mengi. Niweza kuprophesy hata wakati ya Mungu hahitaji nitabiri. Nifanye 1 2 3 na watu wajae hapa, maana nimeelewa vizuri, nina data vizuri ya mtu wenyewe. But hayo yatanisaidia kiwango gani kama sita stick katika mafundisho ya neno la Mungu? Paulo anaambia wapendwa ya kanisa la Kolosai, mwenendeni hivyo hivyo vile mlivyopokea Kristo, enendeni hivyo, watu wenye shina na msingi wa imani ya mafundisho ya neno la Mungu. Enendeni katika mafundisho hayo, msitoke katika mafundisho hayo. Hii ndio sababu inapelekea makanisa kufungwa, kwa sababu wapendwa wanakusanyika mahali, wanakosa msingi, wanakosa kuimarika katika imani. Kwa muda sio mrefu hawawezi kuistahimili what we call temptation. Na unajua temptation huwa inakuja masi, na temptation ikija na ikupate kama hauna msingi, bila shaka utaanguka. Bila shaka unafanya nini? Utaanguka. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
And I believe this ministry, this church is for generation.
Amen.
Nasema hii ni ya vizazi kwa jina la Yesu.
Amen.
This ministry we are doing here, Pastor Macharia, hii kazi tunayofanya hapa, Mungu atutumie kuweka strong foundation ya kwamba generation to come one day watasema kuna watu wa Mungu walipita mahali hapa.
Amen.
That is my prayer. That is my desire. Hallelujah. Nasema hiyo ndio ombi langu, ya kwamba maono haya, ya kwamba huduma hii haitawahi leta aibu kwa jina la Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe unafikiria, niliona ka video fulani pia au clip fulani, nafikiri ilikuwa haikuwa Kenya hiyo, ilikuwa nchi za, I think sijui ni, I don't know, sitaki mention any nation in the country, but upande tu ya Afrika. Mhubiri pamoja na assistant wake kama Macharia na washirika wakiwa wameketi, wameweka besheni ya maji kwa madhabahu, besheni kubwa. Na sasa wanasema tunaosha kutoa mapepo kwa miili ya watu. Na mtu anakuja anatoa nguo yote mpaka ile ya ndani, anaingia pale, anaoshwa na anapakwa mafuta. Angalia mtu mwambie hata wanataka wafanyiwa hivi. Na wanafanya hayo yote in the name of the Lord. Na wewe kisha maliziwa hiyo kuoshwa, na batua anafuata, anaingia kwa ile karai na unaoshwa ile ukweli. Tell me, which kind of faith is that? Hiyo ni mafundisho yametokana wapi kama sio tamaa ya wanadamu? Na maandiko yanasema iweni watakatifu kama vile Bwana nilivyo mtakatifu. That's the word of God. Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hebu tuambiane ukweli wapendwa. Unawezaje evangelist kuosha mwanamke mwili hisia isiamke? Inawezekana kweli?
Ni aibu.
Ah, wewe unaongea na nyinyi, Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana?
Haiwezekani.
Nauliza, inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo hapa kuna kuchanganyikiwa kwa kiwango ya juu cha imani. There's no honesty in that act. Amen. Hata tuache huyo ambaye alikuwa anafanya masaji wa dada matiti na kila mahali. Wewe unafikiri huyo mtu alikuwa wapi? Na huyu mwingine pia anajifanya anatolewa mapepo, maana huyo anajifanya sio mapepo anatolewa. Ni vile ibada imeshika kasi. Hati katika jina la Yesu. Katika jina, angalia mtu mwambie hii mapepo itaisha. For how long the church itakuwa imejawa na mambo ya unajisi ya kiwango hicho? For how long? Haya ni mafundisho ya kigeni. Na kama watu hawatakuwa properly grounded in the word of God, tutakuja kuharibu the image of the gospel. Leave alone about what we call the church. Tutaharibu Christianity kwa sababu ya watu ambayo hawatembei na maadili ya msingi ya imani ya wokovu. Paulo akaambia kanisa la Wakolosai, enendeni vivyo hivyo vile mlivyopokea Kristo. Watu wenye shina na msingi ya imani ya mafundisho ya neno la Bwana. Na mtu angesema haleluya.
Haleluya.
Angalia mtu mwambie pokea msingi ya neno la Bwana.
Pokea msingi wa neno la Bwana.
Oh, na watabiria mwaka ujao mtaendesha gari.
Amen.
Si unasikia sasa vile umeamsha hiyo? Oh, haleluya. Angalia mtu mwambie pata msingi kwanza.
Pata msingi kwanza.
Oi, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
There's what we call kesho, future. Kila huwa ina matter sana katika maisha ya kila kitu na kwa kila hata kwa ujenzi wa kawaida ni foundation. Hebu tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 11 na mstari wa kwanza ukiwa umeweka hapo kidole. Psalm chapter number 11 and verses number 3. Kila mmoja angalia, na kama Biblia ni yako underline. Na nataka kushukuru sana wale ambaye mmekuwa faithful kwa persistent kusimama na kanisa hili. I bless you in the name of the Lord.
Amen.
Nasema ninawabariki and you'll never ever regret, I guarantee you.
Amen.
Hautawahi juta. Amen. Mungu wetu sio mdhalimu.
Amen.
Nimefuata Kristo kwa hiyo miaka chache tangu niokoke mpaka 1993. I was very poor, sikuwa na chochote. Na Mungu akazidi kunibariki. Saa hii Mungu alinaona Mungu akiinua mashujaa wa imani. Pastor Mashari, very soon Mungu utaanza shangaa mkiendesha kwa ma VA. Angalia mtu mwambie wakati inakuja wewe.
Wakati na
Naftali, endelea tu kuwa mwaminifu. Sasa tuna celebrate our brother Apostle Kimani vile Mungu amemuinua. Haijatokezea just that way. The man of God alikuwa na huduma inaitwa Neema Evangelistic something. Alikuwa anahubiri kina hii milima yote ya Mukurweini akiwa hana chochote. Aliwahi kuwa mhubiri wa stage ya kuhubiria watu stage akiwa honest, na alikuwa askari wa prison kama wewe. Kwa wakati ulioamriwa, sasa Mungu ameinua yule mtumishi wa Bwana na Mungu ambariki milele kwa jina la Yesu.
Amen.
And I thank God hajawahi contradict the word of God.
Amen.
Amestick kwa kile ambaye alianza.
Unajua hii tabia ya kuoya kuoya, angalia mtu mwambia kuoya kuoya, roho ya umakanga kwa kanisa, angalia mwenzako mwambia itaisha kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Itaisha, I'm telling you. Hata hii Nyeri itaisha kama vile Mungu aishi. Iisha au haitaisha?
Itaisha.
Unajua wakati nilipokuja Nyeri na nikajipata niko Rorengo, niliogopa sana kusema ninahubiri Rorengo kwa sababu jina ya Rorengo Nyeri ilikuwa imeoza. Inajulikana ni eneo la manabii wa uongo. Nilikuwa naogopa sana. Nikaenda hii Rorengo Stadium. Kwa kaeneo kadogo hivi nikapata kulikuwa na makanisa 26. Nilikuwa na mhubiri mmoja Mmeru anaitwa Gethoka, sijui Gethoka, anaitwa nani? Kuingia eneo unasikia environment ni mbaya. Nilimwaga mafuta nikasema Bwana, nimefukuza hizi vitu hapa. Ishe kabisa kwa jina. Sasa ukienda Rorengo hutapata. Na nikazunguka nikaambia Jehova Mungu wa Israeli, hii vitu ya unabii ya uongo isifanye kazi hapa. Ishe kwa jina la Bwana.
Amen.
Unajua hujui hatari ya unabii wa uongo. Kitu ya kwanza hata wana release poverty. Maana hakuna ukweli ndani. Angalia mtu mwambie kila uongo ina mwisho yake.
Kila uongo ina mwisho wake.
Na Biblia inasema baraka za Bwana utajirisha wala haitanyang'anya nini? Machozi ndani yake. Soma Psalms chapter number 11 verse 3.
Kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikitingizwa, can you imagine mase upatikane na temptation, na wewe hauna msingi ya kiroho, utaweza kuistahimili kweli? Huwezi. So kila ambayo huwa inatusaidiaga ku overcome what we call test of time, kushinda jaribio la wakati ni foundation. Sema foundation.
Foundation.
Again sema foundation.
Foundation.
Angalia mtu mwambie imarika katika imani.
Imarika katika imani.
Na kile kitakuimarisha ni msingi wa neno la Mungu, mafundisho ya neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Mhubiri wa msingi ya neno la Bwana hatawahi potesha upako. Na hii kitu nitatembea naye, instead ya kupungua itakuwa inaongezeka kila mwaka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Angalia mtu mwambie misingi huwa inatingizwa.
Misingi huwa inatingizwa.
Mizizi yako imefika wapi? Simesema, si andiko imesema mtembeeni vile mumepatikana. Watu wenye shina na msingi ya imani ya mafundisho. Alafu upatikane kama wewe mwenyewe hauna mizizi. So utasema hata hakuna wokovu. Utasema hata hakuna Mungu. Hata pastors ni waongo. Na kweli saa nyingine tunaenda wahubiri wa saa nyingine wanajipata wengine wakiwa waongo. Not all of them, some of them. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio inaletea kanisa kuu kukosa kuwa na mizizi. Kwa sababu kanisa ikikosa msingi, haijalishi itakuwa imeonekana imenauli kiasi gani, itaporomoka. Foundation ya mafundisho ya neno la Bwana ndio huwa inaokoa watu. Turudi mahali tulikuwa. Wakolosai chapter number 2 verse 6, tunateremka. Soma haraka Pastor Mashari please.
Wenye shina na wenye kujengwa
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye
katika yeye, mmefanywa imara kwa imani,
mumefanywa imara kwa imani, na watu waseme amen.
Amen.
Angalia mtu mwambie imarika katika imani.
Imarika katika imani.
Endelea.
kama mlivyofundishwa,
Kama vile mlivyofundishwa,
mkizidi kutoa shukrani.
mkizidi kutoa shukurani, angalieni
Angalieni mtu asiwafanye mateka
mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo.
Ngoja dadi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Angalieni mtu asiwafanye mateka. Hebu niwaambie wapendwa, maandiko inasema ya kwamba msipokee kila unabii, lakini pimeni unabii kwa neno la Mungu.
Unabii.
Amen. Pima kama yale ninakufundisha hayaambatani na neno la Mungu, haistahili upokee. Where the teaching au yale ambayo unawaambiwa kila wakati, weka kwa mezani ya neno la Mungu. This is the measure ya kila kitu. Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Na ndio naona hata watu wengi hawana Biblia. Benny alisema 7 manifestation ya kuonesha uko anointed. Akasema moja wepo utakuwa mtu ambaye unapenda kumsifu Mungu. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba ulikauka zamani za kale, ni wakati ya kwamba hata hakuna sifa ya Mungu inatoka kwa kinywa chako. Hauna nafasi ya kusifu Mungu maana maisha yako imekauka. Jambo la pili anasema ya kwamba unakuwa na kiu ya kusoma neno la Mungu. Anointing inachochea kusoma neno la Mungu. Paulo anaambia, anatumana hii aletewe Timotheo. Na akasema nileteweni Timotheo na usiache Marko, maana ananifaa kwa huduma. Na akasema ile kitabu yangu ya ngozi utakapokuja uniletee. Usitosheke tu kwa Mkristo ambaye wewe tu ni msomi wa Biblia ya simu. Ikiisha moto, kama leo stima hakuna, hata sasa hivi najua simu nyingi hapa siko imekufa. Kama tunakuwa tunatumia screen, tunategemea screen peke yake, na stima leo iwe imepotea, hatuna Bible, tungekuwa tunasoma chochote. Ndio sababu napaswa kando na kuwa na laptop yako na kuwa nang'ania, lazima uwe na Biblia yako. Amen.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Maisha yako yanapata msingi wakati unapata mafundisho ya neno la Mungu. Qualification moja ya manabii wa uongo, wanatumia ukali sana. Anakuambia kwamba kama vile Kanyeri alikuwa anatuambia kwamba, anasema kwamba tuma 310 na usibishane na mimi. Si alikuwa anasema hivyo? Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hawataki kufunulia hayo mambo mengine ambayo hata wewe mwenyewe unaweza kufanya personal investigation ya kile umefundishwa. They want to impose everything to you. Na hata wewe pia uko na roho wa Mungu ndani yako. Una uwezo ya kuelewa na kuweigh hii kitu ninaambiwa ina ukweli kiasi gani. Na maandiko yanasema na mtu asiwachukue mateka ya mafundisho yake mwenyewe yasiyotokana na neno la Mungu. Niliona pale Shakahola watu wanaokolewa, na unajua nafikiri sijui Mackenzie alikuwa anawaambia nini, mimi ndio mtakufa kwanza, alafu nikishamaliza kuwasika nitawafuata baadaye nyinyi. Kwa hivyo wacheni mimi nikule ndio niwe na nguvu ya kuwasika, nyinyi muendelee. Na watu wakaamini. Unaona baba anakimbia kuokolewa na analia anasema Yesu wangu uniokoe maana wananiua. Na yeye pia ako kwa barabara ya kukufa na bado anasema Yesu niokoe, maana yake ni ya kwamba hataki kufa lakini ako kwa barabara ya kukufa. Na haya yote yametokana na mafundisho. Some years back kuna mhubiri kule South Africa aliyepea watu wa kule ngozi wa mese ngozi ya nyoka. Mliona huyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mhubiri sana na base kwa one area of teaching, especially end time teaching, maana wanapitianga hapo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wanamalizia kwa kuambia watu mjiandae, maana Yesu anarudi haraka, mjiandae tuondoke na muuze kila kitu. Kuna wakati watu waliuza vitu, kila kitu mtu anauza. Na unajua mafundisho ya uongo ina nguvu sana, usichezee. Na sijui ni kwa nini watu wanaamini. Kanisa kama hii ambayo mnasisitiza kuhubiri ukweli, hakuna wakati mtapata wafuasi wengi. Na beta mkose wafuasi wengi, lakini muwe na mizizi ya neno la Bwana.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana I'm very sure hii itatembea kwa generation na itaendelea kuwa na nguvu zaidi, badala kuonekana tumepanuka kwa wakati, lakini kwa sababu ya kukosa mizizi inaanguka. Biblia inasema mtu mmoja aliyejenga nyumba na akakosa kuweka msingi, mvua ikanyesha, wakati mfuriko ilipokuja iligonga ile nyumba na anguko lake likakuwa zito kuliko ya kwanza. Angalia mtu mwambie, jiepushe na mafundisho Ya uongo
Jiepushe na mafundisho ya uongo yasiyokuwa na
yasiyekuwa na msingi. Usikuwe mateka ya mafundisho ambayo haileti, haijengi future ya maisha yako. Weka post kidogo.
Maana katika yeye
Maana katika yeye,
unakaa utimilifu wote wa Mungu
maana katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu
Mungu.
kwa jinsi ya kimwili.
kwa jinsi ya kimwili. Imeisha. Basi.
Verse 10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi
Na nyinyi mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
yote na mamlaka.
Waefeso chapter number 5 and verses number 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiepushe kuwa mateka ya mafundisho ya uongo.
Mtu asiwadanganye
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiye na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Hawa wenye mafundisho ya uongo na ya kigeni huwa wanatumia mambo mawili. One, wanatumia sana prophecy, wanaegemea sana prophecy. Number two, wanaegemea what we call fake and false promises. Wanapenda kupeana ahadi ambazo hakuna, because they know watu wanataka kwa urahisi wapromisiwe vitu ambazo hata hawajaweka msingi kwazo. Our brother here alikuwa anashuhudia watu sasa, anasema hata kabla sasa hajapata ile kazi, alipoona ile advertisement ya hiyo kazi, akaona hii kiwango ya hii kazi inataka watu wa nini? Wa masters. Na maana ya bado hajafikia hiyo kiwango, ako na degree lakini hana masters, alijiondoa mwenyewe. So hiyo ndio tunaita miujiza. Gusa mtu mwambie muujiza.
Jesus.
Yeye mwenyewe amejidisqualify. Lakini neema ya Bwana ikamtoshelesha. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Aliamini katika maombi na akaendelea kuomba mpaka akafika mahali kama mwanadamu akaishiwa na nguvu, akasema sasa Bwana unihurumie. Si ndivyo ameshuhudia? Na rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Bwana akaingilia na akajibu maombi, maana anajibu maombi kwa wakati wake. Hiyo ndio tunaita muujiza. Amina.
Amen.
Hebu angalia mtu mwambie, ninaona utakuwa milionea baada ya miezi 3. Kitu ambayo watu wanapenda. Unajua, hebu tusomee mashairi. I think Waefeso chapter number 6 bali inasema mwanafunzi au mrithi siku zote akiwa mdogo hana tofauti na nini? Na mtumwa. I think Waefeso 4 verse 6 is around there. Wagalatia. Ijapokuwa ni bwana wa wote, bali anakaa chini ya waangalizi hadi utimie wakati. Oh, sema haleluya.
Haleluya.
Angalia mtu mwambie wakati ikifika.
Wakati ukifika,
Oh, ongelesha mtu mwambie wakati ukifika, dunia yote itashuhudia.
wakati ukifika, dunia yote itashuhudia.
Aliyebarikiwa ndio huyu. Na watu waseme haleluya.
Amen.
Nimetembea na hii safari ya imani na wokovu na sijawahi kuwa disappointed, and I assure you, sijawahi kuwa disappointed and I will never be disappointed. Mahali ninaenda na mahali tunaenda kuna mwangaza kubwa kuliko mahali tumetoka. Hiyo tungesema amen.
Amen.
Mahali tunaelekea, there's a bright future. Maana wakati ukifika mtashangaa sana. My brother hii alikuwa ananiambia, Bishop, ninaona tutanunua uwanja ya church na tutajenga kanisa rembo. Hiyo ni mawazo yetu na hiyo ni maono yetu.
Amen.
Mungu atatupeleka kwa style yake hadi atuingishe, because we are building and raising a generational ministry here. Amen.
Amen.
Soma tena dadi.
Nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi
Lakini nasema ya kuwa mrithi,
wakati wote awapo mtoto,
mrithi wakati wote akiwa nini?
mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote,
Mtoto. Hana tofauti na mtumwa, ijapokuwa ni bwana wa nini?
wa yote, bali Yu chini ya mawakili
Wa wote. Bali Anakaa chini ya mawakili na watunzaji
na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa
hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Baba.
Angalia mtu mwambie kuna wakati ulioamriwa.
Kuna wakati ulioamriwa.
Sorry to use this example. Sister Ruth, sorry to use. Sasa huyu alete mchumba na Faith aje pia akuambie mimi nataka kuolewa. Sasa huyu alete na ule pia aseme mimi pia nataka. Utaelewaje hiyo kisungumkuti? Church, ataelewaje? Au mtaelewaje hiyo? Si muongee. Eh? Nani ndiye atakuwa qualified na nani ndiye atakuwa disqualified? Si muongee.
Atakuwa qualified.
Atakuwa qualified?
Faith ashike kiboko aekelewe.
Faith, thank you, pigeni huyu makofi. Achukue kiboko aweke Faith na achape kabisa na mwambie nisikie tena kitu kama hiyo. Kwa nini? Reason why? Basi, kwa nini?
Bado hajafikia.
Eh?
Bado hajafikia hicho kiwango.
Baada hajafikia hicho, kwa nini? Na ni msichana na ni msichana.
Ni mtoto bado.
Bado ni mtoto. Hajafikiwa hiyo kiwango. Lakini kuna wakati utafika, brother Mashali, maombi itageuka. Itageuka au itageuka?
Itageuka.
Si kuna wakati itafika. Baba katika itakuwa hata ni maombi ya siri ya baba, mama ndiye anajua vile ataomba na msichana wake. Baba, mimi mtoto nafungua. Saa hii niko hapo mimi. Kuna wakati singekubali mother nione aongea na mwanaume. Lakini saa hii hata nikimkuta akiongea na mtu pale, si ni mtu mzima? Ninaendesha gari tena vizuri, hata siulizi, na hata jioni hata akifika sitauliza swali. Si ni mtu mzima? Sasa maombi imebadilika. Jehova fungua mlango. Angalia Musa mwambie Jehova afungue mlango. Sivyo? Kwa nini sikuwa nataka wakati hiyo kusikia story kama hiyo? Na singekuthubutu kuomba maombi kama hiyo, na sasa ninaweza omba open even in the church. Tulikuwa na nyinyi hapa nikisema mwanzo wa mwaka fulani nikasema sasa ninaombea Teresia mambo mawili. Si tulikuwa hapa? Nikasema namuombea apate kazi na namuombea apate bwana. The same year akapata kazi ya permanent ya serikali na the same year akaolewa. Si nisemea hapa? Kwa nini? Kwa sababu sasa amekaa chini ya uangalizi, amefuata process, ameenda shule, akamaliza standard 8, amemaliza high school, amemaliza university. Kwani ni ng'ombe ya kufunga nyumbani? So as a father au kama mentor wake ambaye ndio mzazi wake, kile ningefanya ninaombea baraka na kufungua milango aende. The same year akapata yote, na baada ya hiyo akaondoka, sasa yako ng'ambo, na baada ya hiyo amepata mtoto. Sasa hii hata nina miss sana alete mtoto nikae na mjukuu, nitakuwa mimi ndio nabeba kwa gari yangu tukienda kuangalia mbuzi na kondoo. Yaani sasa angalia mtu mwambie sasa mawazo ya mzee imeanza kubadilika. Lakini Naomi hawezi niletee hiyo story. Yeye kwanza ni amalize masomo, amalize nini?
Nasoma.
Mnanielewa? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna wakati kwa kila jambo. Huyu bado ni mdogo. Lazima akae chini ya uangalizi, na wakati utakapotimia, baba mwenyewe ndiye ataamuru, atapeana instruction. Angalia mtu mwambie usikule matunda kabla haijaiva.
Kila matunda kabla haijaiva.
Nilikuwa naona jana kwa hii kitu mnaita nyo TikTok. Ukaletwa watu wawili, sema watu wawili. Na watu wawili wamepanda mti na walikuwa wananyunyizia maji. Na wakasema mawazo ya tajiri na mawazo ya maskini. Mawazo ya tajiri na mawazo ya nini? Wewe, mawazo ya tajiri na mawazo ya nini?
Maskini.
So miti yote ikamea safari moja. Ilipomea ikachanua matunda. Sasa ya maskini si ikachanua yake. Ilipochanua ya kwanza akatoa akakula. Na ule tajiri akaendelea kufanya nini? Kunyunyizia yake maji na kuweka mbolea, ikaendelea, ikaiva, ikajaa matunda. Sasa hii jamaa maskini akawa anakula yake kama haijaiva.
Wakati ya huyu imeiva, anakuja anamwambia kwamba give me one, give me one. Angalia mtu mwambie utaacha hiyo mambo ya kukula yako kabla haijaiva. Don't have that poverty mentality. Kuna appointed time of God. Don't rush. You destroy your future. Ngojea wakati ulioamriwa. Na mtu aseme haleluya.
Amen.
Nasema mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Maisha ngojea. Bishop Segel ali raised 40 preachers. And nilikuwa mmoja ya wadogo kule. Maana nilikuwa tu, kazi yangu kubwa ilikuwa nataka tu mzee anitume au niambie twende safari. Nilikuwa nadandia gari yake. Na wakati amebeba wageni, wahubiri wageni, mimi nilikuwa naomba tu nisiambiwe kaa, maana nitakuwa nimevunjwa moyo sana. Hata ninayokuwa nakumbuka siku moja tukienda sehemu za bisi, gari Prado ilikuwa imejaa, wana wageni kina Reverend Joseph Mzata, tukienda siku nyingine Gilgil, nikaingia katikati ya mabati, miguu ilikuwa inakaa imeshuria juu. Hata nisitaki kupumua sana, sisikie ninafinywa, nisiniambie shuka. Heri nifinyika lakini niende. Nitembee na mtu wa Mungu. Wana wenzangu wakaanza kutaka kusema kwamba hata sisi tuko na upako. We are crowd pullers. Sisi ni mikutano yetu tunaweza weka stadium. Angalia mtu mwambie walikauka samani ya mteni. Hata yule aliyenisimamia mimi harusi. Anaitwa Brother Moshiri. Paul Moshiri aliyenisimamia mimi harusi. Na akawa pastor akapelekwa Magadi Soda. Alikuwa mmoja hiyo kirende. Na kufanya siku hizi anakuanga Mombasa akibeba magunia. Mzigo kutoka kwa port. Angalia mtu mwambie kuna kuanga na wakati ulioamriwa. Ongelesha mtu mwambie kuna wakati ulioamriwa. Kuna wakati ulioamriwa. Wait. Ngojea. Kwa sababu ikifika watu wote watacelebrate au watakucelebrate. Na ungekuwa unaamini unasema amen.
Amen.
Angalia mtu mwambie roho ya kuoya kuoya itaisha kwa kanisa.
Yako itashika kanisa.
Wait appointed time of God. And you'll never ever regret. Mafundisho ya uongo imeteka watu mateka. Na watu wanaenda sana huko. Wanaenda sana huko. Wanaenda sana wapi? Kule. Wana misisi. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitafutia walimu watakaowaambia vile vitu wanataka. Vile vitu wanafanya nini?
Anataka.
Watu hawajali. Unajua hizo miaka, sijui sisi tukiokoka hizo miaka ya 1990 kule chini mpaka kuja the year 2000, kulikuwa naogopa sana. Na tulikuwa hata mtu angekosea kwa kanisa yetu, especially kanisa yetu ya kule nyumbani, tulikuwa na mada moja anaitwa Sabela. Alikuwa anatumiwa sana na Mungu kwa neno la unabii. Anasimama anasema, Mungu anasema, Mase, umetenda dhambi. Anakwambia live, umetenda dhambi mahali fulani na mtu. Sasa because kulikuwa na hofu ya Mungu, huyu hana kichwa ati anatoroka, anakimbia kupiga magoti kuomba msamaha. Maana always there's a room ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku hizi haijali. Maana ile mafundisho ya uongo imetuweka wote kuwa equal. Tumetashanishwa, hakuna mtu ambayo anastahili kucaution mwingine kumwambia sister or a brother unaenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Because hawana interest ya moyo wako, wana interest na kile wana get from you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mtu mwambie kuna baraka kule mbele.
Kuna baraka kule mbele.
Kuna wakati ulioamriwa. Tusome andiko hili la mwisho wa Efeso 5 sura yake ya 6 na mstari soma haraka mash please.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyekuwa na maana.
kwa kuwa kwa sababu ya hayo
Kwa kuwa kwa sababu ya hayo
hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Endelea.
Basi msishirikiane nao,
Basi msishirikiane na wao.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Maana zamani mlikuwa giza, lakini sasa mumekuwa nuru katika Bwana.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru,
Enendeni kama watoto wa nuru,
kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote
maana tunda la nuru ni katika wema wote na haki na ukweli, mkihakikisha ni nini impendezayo Bwana.
na haki na ukweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana.
Endelea.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza,
Wala msishirikiane na matendo yasiyo saa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa
bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
inayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Lakini yote
Ni hiyo sasa tunaongea kufanya watu masaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pause kidogo. Naftali. Don't allow yourself to be trapped kwa small petty things, vitu ambazo zinamaliza utukufu wa Mungu maishani mwako. Mafundisho ya uongo, they don't care. Wanafanya dhambi popote wanataka. They don't care because hawajali moyo wako. Na Mungu ako much interested with your soul and your heart. Nao wana shughuli na moyo, wana shughuli na mwili, na wanaweza kujitoshelesha wakati wowote. Na mimi ninashangaa watu wana resign wahubiri wa madhabahu, maana passion ya kutumikia Mungu imeisha ndani ya wahubiri, wanaacha kazi ya madhabahu, wanaenda kutafuta kazi ya kuajiriwa. Na zamani ni watu wana resign kazi za serikali na mambo mengine wakija katika mwito huu, maana hii kitu imekuwa diluted. Tutarudisha dignity ya neno la Mungu.
Amen.
Nasema tutarudisha heshima ya neno la Bwana.
Amen.
Inua mikono yako, sema hallelujah. And we are going to set a standard ambaye generation to come watasema kuna men of God waliyepita hii barabara. Kama niko na watu wa kuamini wasema hallelujah. Here in Nyeri, live, wacha hata kuwa wahubiri wa uongo. Even politicians, they are not supposed to influence preachers. Preachers are the one they are supposed to influence politicians. Am I right? Nasema am I right? Ninaelewa kile ninasema. Ando, ninaelewa kile nimesema, maana nimewakaribia kidogo, nikawasoma, nikawasoma, nikawasoma. Siwezi kubali kuna kitu nimeelewa. Siwezi kubali kuna kitu nimeelewa. Oh, hallelujah.
Amen.
Sasa andika hii point. Point ya kwanza, kujiepusha kuwa mateka ni kuelewa ukweli. Kile itakusaidia usikuwe mateka ya mafundisho ya uongo na ya kigeni ni wewe kuelewa ukweli. John 8:32, utajua ukweli na ukweli itakuweka huru. Number 2 ni kuelewa mafundisho sahihi ya maandiko. Ni kuelewa mafundisho sahihi. Sio kama hiyo Kiswahili imeingia. Ni kuelewa mafundisho sahihi, right doctrine of the word of God ambaye ni Bible. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ni kuelewa mafundisho sahihi ya neno la Mungu au ya maandiko. Number 3 ni kuwa msomi wa neno la Mungu. Please, in your humble time, find out just few minutes, 30 minutes, 15, 10. Take your time and study the word of God. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Chukua muda fulani, chukua tu Biblia usome. Underline your verses, scripture. Ile andiko limekuguza, angalia. Sometimes you have time ya kumeditate. Amsha worship ndani yako. Siku hizi kuna mwanadada na ndugu fulani wako ndugu wawili kwa Biblia kwa hii kitu hii inanibamba sana kwa nyimbo za worship. Sema kwamba mimi nimefurahi, nimeokoka. Sijui anaitwa nani?
Papa Clever. Papa Clever and Dorcas.
Eh? Baba.
Papa Clever and Dorcas.
Exactly. Hiyo hata ninaweka mpaka hata ninalala na ninaweka mpaka wanajirudia tena mahali usiku usingizi sasa hii ndio ninaamka kusima. Nasikia inafanya moyo wangu na hata hao wenyewe reaction yao vile wanaabudu, unaona hao watu wako sinzia.
Waimbaji hata siku hizi hata umepotesha mimi. Anauliza, tuwaimbie gani? Niwaimbie gani? Sasa anaanza unaona hii mtu hata hayuko hiyo barabara wewe nyinyi mko. Yeye ako kwa barabara yenu ya entertainment. Hebu bosi. Number 4 ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wacheni tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Kama hujawahi nena kwa ndimi, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Unasikia Dorcas? Na huyo msichana anaimba anafanana na wewe. Na wameoa tu jamii changa sana. Lakini wamejaa. Nafikiri sasa ndio wako top kwa nyimbo za YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. I love my dear sister Sarah Kiarie. Sarah Kiarie amedumisha mafuta miaka hiyo yote. Ni kweli au ni uongo? Na ni bibi ya mtu. Our dear sister Shibalonza ameimba mpaka amekufa. Bado hata sasa ukiweka wimbo wa Shibalonza utashangaa. Unasikia presence ya Mungu. Amekufa zaidi ya miaka 10 na kitu iliyopita, lakini the power and the grace, the anointing is still there. Na wali recognize their marriages. Slowly. Number 5, kutembea na hisia za tamaa za mwili au mali. Hiyo inaingisha mtu kwa mateka wakati unapotembea kwa hisia zako. Hisia ni nini, Mase? Desires. Hisia zako. So ile unaenda na hisia zako. Ati mimi lazima tu nifanye, I am comfortable doing this. No. Pana tembea na hisia zako, utajipata umeingia kwa mateka mafundisho ya uongo au kwa tamaa za mali. Yesu, shetani akaja kwa Yesu akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, utakaponiabudu nitakupea hii yote. Yesu akamwambia nini? Imeandikwa. Imefanya nini? Si mnaelewa hiyo story? Number 6 ni kuwa Mkristo aliyekombolewa na kuwekwa huru. The only way to overcome and conquer this evil spirit ni kwa wewe kuwa Mkristo aliyekombolewa na kuwekwa.
Huru.
Na mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Ngojea wakati ulioamriwa na Bwana. Na kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki.
Amen.
Nasema Mungu awabariki.
Amen.
Ninangoja mpigie Yesu makofi ya kufunga ibada.